Mbona nishangaa? Ulitaka nije geto wewe? Ndio nimeshakuja.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia. Nafsi mpya, oh. Nafsi mpya.
Mama, yani nyumba kama tumeokota tu. Thamani ya hii nyumba na pesa ambayo tumetumia ni tofauti kabisa. Basi mimi mama, naomba kwa iko kiasi ambacho kilichobakia, maana sasa hivi sina kabisa wazo la kurudi tena kule Kaoosha. Basi naomba hiyo pesa iliyobakia tufanye jambo, walau tufungue hata kigenge hivi niwe nakisimamia, maana mimi ni mzoefu sana katika biashara hasa za magengeni, maana kuna wanangu kibao nawajua sokoni kule. Na kingine kinachobaki mamangu, tungepata bodaboda hata mbili au moja, tukampa hata kijana hivi anatuletea hesabu hapa nyumbani. Mimi naona itafaa sana. Au
Ni kweli wazo lako zuri, ila mimi nilichokuwa nakuomba tutulize kwanza akili. Tulize akili, haya mambo mengine yatafuata. Maana mimi wewe nakujua mwanangu. Utaanzisha hapa sasa hivi tufungue kigenge, sio mabodaboda, sio nini. Matokeo yake mambo yanaenda tofauti na tulivyopanga. Sasa mimi nakuomba tutulize akili, haya mambo mengine yote yatafuata tu baadaye.
Eh? Watoto wazuri hao. Ah! Eh?
Jalala, mtu wako wewe nimekuletea, umalizane naye.
Hmm? Wenyewe watoto wazuri. Hmm? Mnajibosti bosti.
Haya wewe mwenzetu, umegua shilingi ngapi mnaji unaleta hapa kwake? Alafu wewe, kwani mimi si nimeshakwambia kwa na mtu wangu? Uelewe Kiswahili au Kiswahili sio lugha yako wewe? Mimi nimeshakwambia nina mzee wangu ananihudumia. Haya wewe vipi shobo?
Eh? Eh?
Mama, naona tu mnajadili, ila huku tulipokuja ni pabaya zaidi kuliko kule kwa mwanzo.
Mama, huyu mwanao ukimsikiliza sana, ukimsikiliza sana, siku tunajikuta tunafika Lindi huko kwa kina Chikungu.
Kama mtaki basi, ila nimeshawaambia huku ni pabaya zaidi kuliko kule kwa mwanzo.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe.
Hiki kitoto hiki, sema ndio hivyo, kwa sababu unavyosema kila mazegele mazegele. Kingekuwa namna gani ningekitia hata makonzi siku hiki.
Ila mimi naona maneno yake tuyape uzito. Unamjua Samaila dadako.
Jamani, eh? Kwani wewe vipi jamani, eh? Eh? Lamia, hebu nisikilize mimi. Hmm? Unajua wewe, eh? Mimi nikikuangalia wewe, eh? Unajua wewe sio mtu wa kukaa na vibabu ujue. Hmm? Eh? Usikilize nikwambie. Mimi wewe, mimi nakupenda. Hmm? Mimi nataka nikuoe, eh? Sio kukuchezea ujue, eh? Kwa sababu mimi ujue wewe, mimi sikuchukulia kama kiposongo, eh? Yaani mimi nataka uwe mke wewe ujue, eh? Hebu angalia gauni yako, eh? Angalia ulivyovaa. Angalia ulivyopendeza, eh? Sasa hapo ndo umevaa hivyo, hmm? Hebu fikiria, eh? Kama umevaa vazi la stara mke wa mtu, hmm? Inakuwaje? Nisikize nikwambie. Yaani mimi wewe nikikuweka ndani, hmm? Hmm. Mimi yani sitoki ndani. Nakuwa nakaa ndani tu. Eh? Jalala mwenyewe. Sio kama unanielewa, eh? Yaani wewe, yani wewe na vibabu wapi na wapi? Sikujizalilisha huko. Nisikize nikwambie. Yaani mimi wewe nikikuweka ndani, hmm? Hmm. Mimi yani sitoki ndani. Nakuwa nakaa ndani tu. Nakuwa nakaa na wewe tu. Hey, mimi hata TV siangalii mwenzio. Mm.
Ushamaliza kuongea udosho wako? Siku nyingine koma kunitumia watu.
Nadhani umejionea, ndo kama ulivyomuona. Mimi nikikwambia haunielewi kabisa.
Hakusikii, hataki hata kukuona. Baba, mimi naye tushamalizana hivyo leo. Kwa heri.
Au umepanga nyinyi? Yaani mtu kisa kavaa kilemba kile nini kaficha komwe na ndo nikatamie. Au dishi lile.
Hivyo Laula, inaonekana unaweza kaniuza kwa hela yoyote ile, mradi utimize haja zako. Wewe nilikwambiaje kuhusu Jalala? Wewe si nilikwambia mimi nampenda Mdeme na sio yule Jalala? Hivi unavyoona Jalala mimi anaweza kanigea nini? Eh?
Sio hivyo Lamnia. Umeona yule Jalala hanielewi, hata nimwambie nini hanielewi. Kwa hiyo nimekuchukua wewe, sio kama nakuuza, hapana. Yule bwana hanisikii. Kwa hiyo nimekupeleka ili ajithibitishe mwenyewe.
Kwa hiyo alikulipa?
Ah, nilipe wapi? Ndio hivyo tu chao.
Kumbe shobo.
Ah, ndio hivyo bwana, tusameane, lakini ndio haelewi. Bwana pale kaelewa, watu nisumbua jamani.
Siku nyingine akikutuma na ukija kwangu kunifuata sijui niende kwake, tutagombana na ushoga utaisha hapo. Mimi ushoga kama huo siwezi. Wewe chukia sawa.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
We vipi, mbona kimbia kimbia ovyo? Una matatizo gani wewe?
Mama, amini hiki ninachokwambia. Yaani wakati nafunga mapanzia ndani, nimemwona mtu amevaa shuka mwekundu, amejifunika mwili mzima, hata sura yake sijaiona mamangu.
Unaona sasa ulivyo na mawenge? Unaona ulivyo na mambo ajabu ajabu? Wewe huyo mtu atokee wapi? Mara amevaa mishuka miekundu, wewe umemwona wapi huyo mtu?
Mama, ni kweli mama, nimeona mtu kabisa mama. Na akili na macho yangu haya mama, shahidi, nimeona mama, mtu yupo ndani mule, sio pazuri mama.
Ah, mwanangu sasa umeshaanza kuchanganyikiwa. Kweli umeanza kuchanganyikiwa. Hebu twende bwana, hebu acha mambo hayo.
Sawa.
Hebu twende bwana, hamna chochote.
Ah.
Twende.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona.
Inaonekana umezungukwa na watu wabaya wengi, na huo ujauzito wako sidhani kama utajifungua salama. Kwa hiyo nakuomba nikusaidie.
Hawe mtoto mdogo unaweza kunisaidia nini mimi mtu mzima wewe? Mambo gani unayoyajua wewe?
Uwezo nao, ndio maana nakwambia hivyo. Kama hutojali, naomba nikusaidie.
Ah, nisaidie.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Hapo sasa upo salama, hakuna mbaya yoyote atakaye kusumbua wala kukunyanyasa.
Kwa hivyo ulivyonishika tu ndo tayari ushanisaidia. Mtoto vingine bwana. Kaa.
Yeah.
Yaani wewe Kipete wewe. Eh? Wewe mimi unanichukuliaje rafiki yangu? Wewe ni yako nini sasa? Kwa sababu haiwezekani Kipete, eh? Wewe unahama pale au si bwana? Mnahamia sehemu nyingine alafu mimi unaambii. Eh? Yaani inaonekana kabisa ni dhamira ambayo ulikuwa nayo kwenye moyo wako ni wewe kuniachia mimi msala.
Nisikilize mwanangu. Mimi sijapanga nini mwanangu, nisikupe taarifa, ila mambo yamekuja ghafla. Yaani pale imetokea tumehama ghafla.
Eh? Sio kuhama tu, eh? Yaani nyinyi pale hamjahama kama kuhama, eh? Nyinyi pale mmeuza. Sio kama unanielewa, eh? Na mimi bila Jomo mimi nisingejua. Mimi Jomo kaniambia kila kitu. Sasa wewe fikiria ni, eh? Umeweza kutafuta dalali, eh? Dalali katafuta mteja, umeona? Yaani unashindaje mimi kunitafuta? Unaambia kwamba mimi bwana nahama.
Mariamu, hicho nilichokupa kakifukie njia panda, maana kashatangulia yule. Muwai kabla hajafika, maana njia panda hakuna nyingine zaidi ya ile.
Sawa, nimekuelewa udugu, lakini uhakika sio unanigea bomu.
Na uhakika, ndio maana nakwambia hivyo.
Basi.
Tukimkosa leo, tungoje wakati mwingine.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi.
Mamo, mamo, mamo.
Ila nini mwanangu, mimi nilikuwa nimepanga nini? Mida fulani nikufuate nikuelekeze.
Wewe namba yangu ya simu unayo. Umeelewa? Kwa nini usinipigie? Kwa nini usinipigie? Kwa nini usinipigie Kipete wewe?
Wewe mwenyewe unajua kabisa shida ambazo zinazokutoa pale nyumbani na kutokana na ba mdogo Mndeme, unajua. Unajua kabisa ba mdogo Mndeme ukimwachia nafasi tu ile nyumba ishauzwa, haelewi. Kwa mimi mwanangu, nilichokifanya sio kibaya. Nikajua leo nitakuja nitakwambia. Tunaonana mwanangu. Sikiliza basi. Leo jioni kama vipi twenzetu mwanangu, ile issue tuimalize.
Ya tatu hiyo.
Aya tatu.
Kamaliza issue. Wewe, mimi mzigo nimekuja nao kwapo nje.
We. Ah. Oas. Jalala si maiti ile mshikaji wangu naye.
Ah, kwa hiyo ulivyokuwa kwangu mimi ilikuwa nini? Si ilikuwa maiti ile? Ipo nje, nimekuja nayo. Wewe vipi wewe? Eh? Nisikilize nikwambie. Kipete, mimi ule mzigo mimi tayari nishaufikia. Eh.
Jalala.
Na saizi mama?
Salama vipi yani?
Salama, shikamoo.
Baba nyumbani huko.
Ah, salama.
Haya, karibu. Naona umemtembelea rafiki yako leo.
Mama.
Haya haya.
Kuna mama nimekutana naye anaonekana matatizo mengi na anayemnyanyasa hivyo ni Mama Laura.
Anamnyanyasa kivipi sasa?
Huyo mama ni mjamzito. Mama Laura anataka kutoa ujauzito na akafanyia mambo ya kishirikina.
Hayo si mabalaa tena mwanangu hayo.
Mama, usiogope. Mimi nayamudu. Nitaenda kumsaidia.
Basi kama unaweza kumsaidia, basi bora ukamsaidie.
Sawa.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Eh. Ah, sawa. Narudi sasa hivi. Ah, sikufika mbali.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila, Samaila. Ah, ah, ah.
Yaani bora nikukuta hapa. Na maagizo yangu nataka nikugee ukampe yule rafiki yako. Mwambie rafiki yako sitaki matatizo na yeye. Sitaki matatizo na yeye kabisa, naomba niache. Mtu nishamkataa.
Nani? Jalala?
Awe nani? Au na rafiki mwingine zaidi ya Jalala?
Basi sawa, mimi nimekusikia. Ila japokuwa hilo jambo mimi alinihusu sana kwa kuwa mwenyewe ushamwambia. Ila nitamwambia ili nilizishe nafsi yako.
Yaani sio utamwambia, nenda kamwambie. Yaani kokote utapokutana naye, story ya kwanza naomba umwambie kabisa usia wangu. Sitaki matatizo na yeye, naomba niache. Tena akiniona afanye kama anijui.
Sasa mbona makasiriko? Kwani mimi ndo Jalala? Wewe unanitaka nini? Yaani ungejua baba mdogo wangu wenyewe unamfagilia mdeme. Ana maisha yoyote mwanangu, mwenyewe anategemea shamba liuzwe.
Udugu, ile kazi ulionipa nimeimaliza kabisa, yani nimeiua. Sasa hivi utasikia simulizi huko mtaani. We tulia tu.
Kumbe ni mpumbavu wewe.
Jamani,
Lile bomu lotega mwenzako amelitegua.
Kalitegua kivipi sasa? Wakati nimeweka mwenyewe na nina uhakika kapita pale pale.
Hatujafanikiwa, kuna mtu kamsanua.
Asa itakuwaje? Basi nipe nyingine.
Hivyo chukulia vitu kirahisi rahisi tu eh. Unajua mimi natoa wapi ile? Au mimi navipatapata vipi? Navitoa Nigeria. Mpaka nipigiwe simu huko, bwana kuna ukali mwingine umeingia, ndo naagizishia hapa, unakuja mimi nafanya mambo yangu. Nafikiri nachukua Tanzania mimi, wewe vipi wewe? Tinipe nyingine nachukua kirahisi rahisi tu.
Mbona mtu mkubwa? Sasa tunafanyaje?
Ushaniharibia malengo yangu. Lakini sikiliza. Jungu kubwa likosi ukoko. Yule ni wa kwetu tu.
Mimi ndo napokuaminiaga hapa utishoga yako. Au niangushie.
Sule kuku akiingia tunduni, ni wa kwetu. Mbona ataingia kwenye tundu letu?
Ah, sawa. Tunaongoza wote.
Lakini umenikera sana. Tatizo kuwa makini. Siku nyingine unapotumwa kitu basi jaribu kuwa makini. Kwani kuna mawazo gani?
Binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu.
Unajua kwamba mama yako ni mchawi?
Mchawi?
Ndiyo.
Wewe kakwambia nani kama mamangu mimi ni mchawi?
Tulivyohamia katika huu mtaa, niliona ile nyumba ina matukio mengi mabaya sana yaliyopita huko nyuma, na nikagundua aliyofanya hayo yote ni mama yako.
Mama yangu? Wewe utanithibitishia vipi kama mamangu ni mchawi?
Lete mkono wako. Ona.
Ni kweli mamangu mimi ni mchawi, lakini mimi sijishughulishi na uchawi wake kabisa.
Mwambie mama yako aachane na familia yangu, la sivyo nitampoteza kabisa kwenye huu ulimwengu.
Ona Zamaila, Zamaila tuokoe Samaila, Zamaila waokoe Samaila, Zamaila, Samaila. Ah, ah, ah.
Banati. Mara ba mambo.
Poa.
Unasubiri nini hapa?
Namsubiri mama ameenda nyumbani, kuna kitu kuchukua. Akija tunaenda barabarani.
Afadhali. Sasa nataka nikuagize.
Uniagize?
Ndiyo, nataka ukanichukulie gauni.
Asa mama akija hapa asiponikuta itakuwaje?
Ah, tunamwahi bwana. Twende basi. Twende nikakupe hela. Nisaidie mdogo wangu, sawa?
Hivi we mtoto, Kila siku naongea jambo moja tu hili hili, lakini unashindwa kunielewa. Hivi kwa nini unapenda sana kunipinga? Mimi ndo mama yako, chochote nitachokuambia na nitachokiongea basi ukifatishe. Unaona mama yako mimi hapa naheshimika na naogopwa. Kubali, na popote nitapopita hakuna anayesogea. Na isitoshe nyumbani wote wanajua kwamba wewe ndio mlisi.
Sitaki. Hivi mama, si nishakwambia mimi siwezi hicho kitu unachonizalimisha kila siku. Nishasema siwezi kubali hicho kitu unachoniambia. Hivi nataka mimi nikipita barabarani watu wanaonyesha vidole, yule mtoto wa mchawi, yule mtoto wa mwanga. Siwezi na haitowezekana. Kwani unielewi?
Mtoto wa mwanga, mtoto wa mchawi. Una alama mgongoni? Kwenye sehemu yako, mwili wako mzima wote una alama kwamba wewe ni mchawi au wewe ni mtoto wa mchawi? Wenzangu wote watoto zao wanakubali, lakini kwa nini unakataa?
Nisikize nikwambie, siwezi na sitokaa kufikiria hicho kitu unachonidhalimisha na haitowezekana, na ufute katika kichwa chako, mimi nitakuja kukubali masharti yako. Sitaki.
Haya, kulikoni mwenzangu? Naona umeushona mdomo, unataka ufike kwenye magoti. Shida ni?
Hivi mama, mambo unafanya nafikiri sawa? Habari zako zimetapakaa kila sehemu, hakuna sio kujua mambo yako ya ajabu. Yaani hamna sojua. Hivi unaona sawa mwenyewe?
We mtoto koma. Tambua unaongea na nani. Mimi ni mama yako na sio unaongea maneno ya ovyo. Na hiyo kuhusu kunijua, ni nani anayenijua? So wewe unapita kulopoka lopoka kwenye vijumba vya watu.
Hivi unafikiri mimi nina muda kukaa kuongea mambo yako? Nimetoka humo ndani, kile kitoto kidogo kimehamia juzi, hicho kitoto kimenithibitishia kwa macho yangu, nimeona kwenye mkono wangu hivi ananionyesha.
Tulia kwanza, tulia. Kwani humu kuna mganga?
Mimi sijui ni mganga, sijui ni kitu gani, mimi sielewi, lakini mwenyewe kanionyesha pale mkono wangu mwenyewe umevaa mingo yako meusi, sijui uko wapi mwenyewe unafanya mambo yako ya ajabu, nimeona kwa macho yangu eh?
Ah, ndo maana. Sasa wewe tuliza komwe. Hapa nguvu za ziada zinahitajika.
Utajua mwenyewe, mimi nishakwambia, utajua mwenyewe bwana.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Walivyo, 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 jamani, walivyo, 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 msaada, walivyo, walivyo, walivyo. Mungu wangu.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona